Serikali imelazimika kutoa ufafanuzi bungeni juu ya dhamira ya kutohamisha makao makuu ya nchi jijini Dar es Salaam baada ya wabunge kuhoji idadi kubwa ya viongozi wa serikali muda mwingi kufanya shughuli zao Dar es Salaam badala ya Dodoma ambapo ndiko makao makuu ya nchi. Kutoka bungeni, Juma Kapalatu anaripoti.
Wa serikali umetolewa bungeni jijini Dodoma na Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Uratibu na Bunge, Mheshimiwa George Simbachawene.
Wako watu wanaofikiria kwamba Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan hapendi Dodoma, na nataka niliseme hili wazi kwa sababu maneno haya ni kumsingizia rais. Anatekeleza kwa vitendo. Tumeendelea kutenga bajeti na mpaka hata bajeti tumetenga kwa ajili ya ujenzi wa makao makuu. Fedha inayoingia Dodoma ni nyingi sana kuliko mikoa yote kwa sababu hiyo.
Wakiendelea kuchangia bajeti kuu ya serikali, baadhi ya wabunge wakashauri kutatuliwa kwa changamoto zinazokabili mazao ya kimkakati na wengine kuunga mkono hoja ya kubana matumizi kwa serikali.
Maeneo yote haya yanayozalisha kahawa, changamoto yao kubwa ni upatikanaji wa maji ya kumwagilia ili wakulima waweze kuvuna kwa wingi. Hiyo ndio changamoto ya kwanza. Na changamoto ya pili, Mheshimiwa Naibu Spika, ni miche bora. Na changamoto ya tatu ni pembejeo. Kama wenzetu wa korosho na tumbaku wanaopata pembejeo, wakulima wa kahawa walikuwa hawapati pembejeo, na hii ilisababisha tusiende vizuri sana. Naishauri serikali tuwekeze kwenye mifereji ya asili.
Kwa kuwa tunaenda kwa staili ya kubanana, mimi nashauri waziri msirudi nyuma. Sio mbaya hata watumishi wengine wakiwa wanaambulia no tu. Maana ukiangalia hesabu uliyoitaja kwanza juzi hapa, na mimi nimekaa siku tatu nikaitathmini vizuri, nikakalculate kweli hizi gari kila mwaka zinakufa. Matengenezo huwa yanaenda kufanyika gereji za gharama kubwa. Lakini sisi wenyewe wengine humu tunamiliki hayo magari, ukiangalia hesabu wanazotengenezea halmashauri huwa haziendani. Ukiangalia hizi ofisi za manunuzi sana sana ni hasara tupu, ni kuwaingiza hasara wananchi na kushindwa kuwasaidia wananchi kwenye masuala ya msingi.
Hoja ya msamaha kwa kodi kwa bidhaa zinazozalishwa hapa nchini ikiwemo maziwa, ushauri ukatolewa, huku hoja ya kupunguza 10% ya fedha za vijana ikaendelea kupingwa.
Umepunguza ushuru kwenye maziwa haya kwa maana ya maziwa poda pamoja na maziwa ya ng'ombe. Mheshimiwa Waziri, unapopunguza ushuru umetoa kwa kilo moja 2000 kwenda 1000. Mheshimiwa Waziri, unahamasisha matumizi ya maziwa poda badala ya maziwa ya ng'ombe, na hili litaleta athari kubwa sana. Hata makampuni ya sasa unayahamasisha kuagiza maziwa ya poda kutumia kwenye uzalishaji kwenye viwanda vyao. Niombe maziwa poda ikiwezekana muongeze ushuru badala ya kupunguza, lakini pia maziwa ng'ombe kwa sababu mmepunguza, muendelee kuyapunguza, msiongezee.
Unaponiambia unaimarisha ajira kwa vijana, halafu unakwenda kupunguza mikopo ya vijana ya halmashauri, udhihirisho hauko sawa. Uongeze kwa sababu tunahitaji kubwa la ajira. Sasa hivi vijana tunapoongelea ni zaidi ya 60% ya population ya Tanzania. Kwa hiyo tunapoongelea hawa watu ni kundi kubwa. Sasa unaposema tena unapunguza ile 10% halafu wape 5, hauko serious kwenye udhihirisho wa kutoa hizo ajira kwa vijana.
Baada ya wabunge wote kuchangia bajeti kuu ya serikali kwa mwaka fedha 2022-2023, zoezi litakalofuata majira ya saa 10 jioni siku ya Ijumaa ni wabunge kupiga kura moja moja. Juma Kapalatu, ITV, Bungeni, Dodoma.